Afisa polisi wa New York anawasukuma waandamanaji na waandishi wa habari katika maandamano kuhusu vita vya Gaza katika chuo kikuu cha Columbia mapema mwaka huu. Vurugu katika eneo hilo ilikuwa ni mfano wa kile ambacho wataalam wamekieleza kuwa ni mwaka uliokuwa na changamoto kwa uhuru wa habari nchini Marekani.
We've seen triple the number of journalists arrested versus last year.
Tumeona mara tatu idadi ya waandishi wa habari wakikamatwa kinyume na mwaka uliopita.
Last year there were 14 journalists arrested.
Mwaka jana waandishi 14 walikamatwa, mwaka huu zaidi ya 40.
This year more than 40.
Taasisi ya US Press Freedom Tracker isiyoelemea upande wowote ilirekodi mashambulizi 79 kwa waandishi wa habari na kesi 30 za vifaa kuharibiwa mwaka 2024. Taarifa zinaonyesha matukio mengi ambayo yalifanyika wakati wa kuripoti maandamano. Katika mwaka huu pia ni mara ya kwanza katika historia ya Marekani afisa aliyechaguliwa alikutwa na hatia kwa mauaji ya mwandishi wa habari. Mahakama ya Nevada ilimhukumu afisa utawala wa zamani wa kaunti Robert Telles kifungo cha miaka 28 jela kwa mauaji ya Jeff German mwaka wa 2022. Mwandishi wa habari wa Las Vegas Review Journal alikuwa akiripoti utovu wa nidhamu katika ofisi ya Telles.
For us at the Review Journal, it was just an overwhelming sense of relief.
Kwa sisi katika Review Journal ilikuwa ni ahueni kubwa sana.
Kesi awali ilipelekea katika usikilizaji kwenye mahakama ya juu ya Nevada kuzuia kukaguliwa kwa vifaa vya waandishi wa habari. Mahakama mwaka 2023 ilitoa maamuzi ya kukubaliana na hoja ya upande ya vyombo vya habari.
Although it was an unpublished ruling, they held that Nevada's reporter shield law, which is kind of the gold standard in the United States, very, very strong law, that the protections of the shield law carry on after a journalist's death.
Ingawaje uamuzi ulikuwa hujachapishwa, walielezea kuwa sheria ilimlinda mwandishi wa habari wa Nevada, ambao ni kiwango cha juu hapa Marekani, sheria kali sana, ambapo kipengele cha ulinzi wa sheria kinamlinda hata baada ya kifo cha mwandishi wa habari.
Nje ya Marekani, serikali hasimu ziliwalenga waandishi wa habari raia wa Marekani kwa hatua za kisheria. Baada ya miezi kadhaa kuwekwa gerezani nchini Russia, Alsu Kurmasheva na Evan Gershkovich, mwandishi wa habari wa Wall Street, waliungana na familia zao kama sehemu ya mabadilishano ya kihistoria ya wafungwa. Kurmasheva, ambaye anaifanyia Radio Free Europe, Radio Liberty ya Sauti ya Amerika VOA, baadaye alielezea mazingira mabaya nchini Russia.
I didn't have access to free and independent news for more than a year. But what I sensed even last summer, summer 2023, there is this huge amount of uncertainty in Russia right now.
Sikuwa na furaha ya habari huru kwa zaidi ya mwaka mmoja, lakini nilichokihisi hata majira ya joto mwaka 2023 kulikuwa na kiwango kikubwa cha hali ya kutokuwa na uhakika nchini Russia.
The level of fear is the highest probably since Soviet times.
Kiwango cha hofu ni kikubwa sana, pengine tangu enzi ya Sovieti.
Huku Kurmasheva na Gershkovich wakiwa wameachiliwa huru kutokana na yaliyowasibu, mtizamo umemgeukia Austin Tice, mwandishi wa kujitegemea ambaye anashikiliwa nchini Syria kwa zaidi ya miaka 12. Tangu Rais Bashar al-Assad kuondolewa madarakani mwezi huu, familia ya Tice imekuwa ikishinikiza serikali ya Marekani kumtafuta Austin na kumrudisha nyumbani. Yeye ni mwandishi wa habari wa mwisho raia wa Marekani aliyeshikiliwa nje ya nchi. Idi Ligongo, VOA, Washington.